Utendaji kulingana na anavyotazamwa na Bwana ndivyo atakavyopokea ujira wake. Kwa hiyo usimtazame mtumishi, maanake kuna watu wengine wana hiyo tabia, utamkuta anafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, anafanya vitu vya ajabu ajabu, ama utamwona amekaa tu, anatakiwa kufanya kitu lakini atakaa tu, alafu kisha labda ghafla neno imetokea pale, utamwona anainuka anaanza kufanya kitu. Umeliwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hautendi kwa ajili yangu, hautendi kwa ajili ya kiongozi wako ambaye ni wa msimamizi wako. Hapana, unatenda kwa ajili ya Bwana. Na hilo jicho la ziada, Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati, nafikiri ni wa pili. Anasema jicho la Mungu. Ngoja tu jicho la Bwana. Alafu tutarudi hapo kwenye waraka wa Yohana. Mambo ya Nyakati, nafikiri ni wa pili, wa kwanza, wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya yes. Sasa mbona sikuoni? Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16 mstari ni wa 9. Anasema kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni nini? Kwamba Mungu ana jicho lake analokimbia nalo hapa na pale, akiwaangalia wale ambao ni waelekevu waliokamilika. Umekamilika katika nini? Katika kile ulichotakiwa kukitenda. Haukamiliki kwangu wala kwa kiongozi wako wa idara, bali unakamilika kwake Mungu. Kwamba unatakiwa katika utendaji wako, hakikisha jicho la Mungu linakuona kwamba umebeba haki katika hicho unachofanya. Kama Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anavyosema, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Mungu. Na kama sisi watendakazi ama watu tuliookoka tungeweza kusimamia hilo andiko kwamba mimi wachana na watu wote duniani mnione kwamba mimi sifai, hiyo hainisumbui mimi. Lakini shida yangu moja tu, nionekane mbele za Bwana kwamba mimi ninafaa. Nionekane mbele za Bwana katika kile ninachofanya kwamba nimebeba haki. Jicho lake linapotembea huku na huku, likizunguka likifika kwangu naiona haki. Jamani, dunia nzima kaeni kinyume na mimi, haitanisumbua. Kwamba wewe utakapokuwa umesimama katika eneo lako la utendaji, utakuwa unasimama kwa ujasiri. Haleluya. Kwa hiyo ndio hiyo Timotheo anasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika mbele za Bwana, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, kwamba kazi yako isije ikawa bure mbele za Mungu. Usijishaue shaue mbele za wanadamu wakuone kwamba unafanya kitu, lakini mbele za Mungu umebeba sufuri. Na hiyo ndio usioitaka kwenye prayer summit. Nataka kila mmoja akiondoka kwenye prayer summit ameondoka na baraka. Haleluya. Kila mmoja ameondoka akiwa ameinuliwa. Kila mmoja anaondoka akiwa amehesabiwa haki katika utendaji. Na ndio kupanda kwetu daraja. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio tunaona kwamba hakikisha kwamba jicho la Mungu ndio linakutazama wewe. Na kwa kuhakikisha kwamba jicho la Mungu linakutazama wewe, usiangalie nani yuko hapo, angalia nini unachotakiwa kufanya. Kuwe na mtu kusiwe na mtu, iwe ni usiku ni mchana ni saa ngapi, hakikisha kwamba wewe uko kwenye utendaji wako na unasimamia utendaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ni kuomba, omba. Kama ni nini, fanya. Ndio sasa tukija katika hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ambaye nimesema mstari wa 8, ndo anasema kwamba kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea, nimeshuka chini. Asema nimeshuka chini. Anasema nitaanzia mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Ile ndio nilikuwa natafuta ile andiko. Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwamba Roho Mtakatifu ameachwa hapa duniani, tuko naye, ndio anayetushuhudia na taarifa zetu zinapokelewa kupitia yeye, wakati jicho la Mungu likipita la kututazama. Kwa hiyo katika kutushuhudia Roho wa Mungu, Neno naye anatushuhudia. Neno ni Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo naye anatushuhudia. Anatushuhudiaje? Anatushuhudia kama tumesimama katika neno, kwamba katika utendaji wetu, je, tunasimama katika uaminifu? Tunasimama sawa sawa na neno linavyotakiwa kusimama? Maana hapo ndipo palipobeba kipimo chetu. Ukisimama kwa sababu unafanya na umekaa nje ya kipimo, bado mbele za Mungu kuna X. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo natamani tuweze kulitambua na kuliangalia. Mimi kama mtendakazi niwezeje kuwa mtendakazi bora ama mtendakazi niliyefaa mbele za Mungu? Huyo ambaye ninasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 ya kwamba nionekane mbele zake kwamba nimekubalika, na nimekubalika kwa kubeba ile kazi ambayo amenipa kuibeba kwa uhalali na kuwezesha kuifanya jinsi ambavyo nitakapopimwa kwenye kipimo. Baba wa mbinguni atakaponitazama ataona kwenye amri na maagizo yake nimesimama. Neno litakapokuja kunipima, kwa maana ni Kristo Yesu, ataona nimesimama katika neno. Na Roho wa Mungu atakapokuja kunipima ataona kabisa kwamba nimetembea katika ushauri wake, nimetembea katika uongozi wake, nimetembea katika fundisho lake, na nimetembea katika msaada wake, sikuvuka mpaka nikamtangulia. Kwa hiyo katika utendaji kuna vitu hivyo vya kuangalia. Ndio maana nikasema kwamba sitendi ili watu wanione, natenda ili nihakikishe kabisa kwamba mbingu imeniridhia katika kutenda. Na hicho ndicho ambacho kila mtendakazi, wachana hata na Prayer Summit, kila mtendakazi anapaswa kukifahamu hicho. Ikifika mahali na ukaona kabisa kwamba hapa nimekimbia spidi, tafuta wapi, rudi ukaanze wapi uliachana. Maanake ukienda spidi unawaacha huko nyuma, lakini wao ndio shuhuda wanaotushuhudia, kwa sababu kila mmoja katika utatu huo ana kipengele chake anachosimamia katika kushuhudia, ili kuweza kuthibitisha kwa haiwezekani Yesu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wakashuhudia, ama huyu akasema huyu amefanya vizuri, alafu huyu akasema huyu hajafanya vizuri. Wanaposhuhudia wanashuhudia kwa sababu wamefungwa katika kifungo hicho cha umoja, katika utendaji, katika amri, katika agizo, kwa maana ya kanuni. Na kwa maana hiyo ni kwamba Roho Mtakatifu akiweka tiki kwa neno kuna tiki, na kwa Baba kwenye amri na agizo lake kuna tiki. Sasa sote tuweze kuwa makini katika utendaji wetu, ili tukijua kabisa kwamba liko jicho la ziada linatutazama, na lile jicho la ziada ndilo linalokwenda kuniwekea mimi hesabu yangu katika hiyo ambayo ama hicho ambacho nimekifanya ama hiyo kazi ambayo nimeifanya. Haleluya! Ili nisitoke sufuri. Mimi pia sitapenda na sitafurahi nione kwamba nimesimama hapa, nimefanya kazi, sijui nimeingia kufunga, nimeomba, Mungu naomba ukanitumie, sema na kanisa, sema na sisi, haya anipe ujumbe, alafu nije nikavurunde, nije nikaharibu wakati huo, niseme, niweke ya kwangu, nifanye haya, alafu nimalize prayer summit nikiwa nina hasara katika utumishi wangu. Hata mimi sitaki. Naweza sifiwe sana. Kwa hiyo hata kama mimi sitaki, na wewe usitake kufanya hivyo. Mimi nataka kila mmoja anayeondoka mahali hapa prayer summit ikiisha aondoke na thawabu. Thawabu katika utendaji, na aondoke na fundisho katika utendaji. Haleluya. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba haya yatatusaidia kwamba tuweze kujua kwamba pamoja na kwamba tunakutana na tutatenda kazi kwa pamoja, lakini lazima hii umoja huu uwepo kati yangu mimi, sisi kama wahudumu na sisi pamoja na Mungu katika utatu wake. Katika utatu wake, kwamba Ni lazima mbingu iniridhie katika utendaji wangu. Na hiyo, na hii nikisema hivyo ina maana kwamba tutakapokuwa tumefika mwisho, nani alikuwa anaongoza kipindi? Mwongozaji kipindi leo ni nani? Ulipanga nani? Hamna. Stefano utatuongoza kwenye maombi ili yule yoyote ambaye anaona kwamba mimi kuna mahali hapa labda siko sawa ama nini, tutaingia tu kwenye maombi mafupi, tutamwambia Bwana tutengeneze ili tufae katika siku hiyo, katika siku hizo. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka, tunaweza tukafikiri tuko sawa alafu tukajikuta kumbe hatuko sawa. Kwa hiyo tuweze kunia pamoja, tuweze kunia pamoja, kufikiri pamoja, kupanga pamoja, kutenda pamoja katika umoja. Amina. Ndio maana hata hao mitume au wale mitume walipoambiwa wasitoke Yerusalemu hadi ile nguvu itakapowashukia, walipotii wakakaa mahali hapo, kweli Bwana aliwashukia na Roho wa Mungu aliwashukia, na ndiposa unaona wote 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 walipokea, walijazwa. Sasa hatutaki tuwe na mabaka mabaka kwamba huyu yuko hivi na huyu yuko hivi, hatutaki. Tunataka sote, kila mmoja hata katika utendaji wake mwenyewe aone pia anabubujika katika kule kutenda kwake. Hiyo unaweza ukaiona ikifika wakati huo. Hili ninalosema kwamba utaisikia, yani unasikia kabisa kwamba unafurahia kile unachofanya. Furaha inayotoka ndani, sio ile ya kujifanya ya nje, inayotoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile furaha utakayoisikia inatoka ndani ya moyo wako, ndio hiyo itakayokupa wewe kujua kabisa kwamba sasa uko katika umoja na wenzako. Ukiona kwamba bado hiyo haipo, basi unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe na Mungu ukaitafuta, na Mungu akakurehemia katika hilo na ukawa sawa. Haleluya. Basi hapo nafikiri nimejaribu kuweka msingi katika utendaji, na sasa niseme yale machache mengine ambayo tutakayoweza kwenda nayo. Tutakuwa na hiyo prayer summit kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 11, ambaye tarehe 10 tutakuwa na matukio mawili, tutakuwa na matukio mawili, na tarehe 11 tutakuwa na tukio moja ambalo ni la tofauti, na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tena nianze tu kulisema hilo. Stefano, naomba uje hapa mbele, na mama yuko hapa. Naomba mje hapa mbele ndio niweze kuyasema haya vizuri katika neema. Yuko wapi Mr.? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna mambo haya ambayo ya tutakuwa nayo. Tarehe 10 tutakuwa na graduation. Tutakuwa na madarasa mawili ambayo watakuwa wanakabidhiwa vyeti vya kumaliza kwa wale watakaokuwa wamestahili, kwa sababu cheti haupati mpaka uwe umestahili. Kustahili mpaka uwe kuna kiwango ambacho lazima uwe umekifikia na kuvuka, ndipo unaweza ukapewa cheti. Na tutakuwa tayari tuna madarasa mawili, tuna darasa la awali ambayo nao pia kuna nafasi fulani tunakwenda kuwapandisha, ambayo tutawapatia vyeti vyao pia wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tarehe 10 tutakuwa na haya matukio mawili, na tarehe 11 nina hawa ndugu zangu wawili hapa. Wewe unaitwa nani? Stefano nani? Emmanuel. Na wewe unaitwa nani? Wewe kazi nani? Mashu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni mtu na dada yake hapa, tunawaona. Walifahamiana siku nyingi, lakini sasa imefika wakati wanataka kujiwakilisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukio ambalo tutakalokuwa nalo tarehe 11 tutakuwa tunaibariki ndoa yao. Sababu Stefano atakuwa amemaliza chuo na ni mtendakazi, alitakiwa aingie kazini akiwa tayari anasomeka kwa sura tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na nimekuwa nikishughulikia hili swala na imefika wakati sasa ndio sasa naliweka wazi kwenu. Sitangazi uchumba jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabariki. Haleluya. Maana nisema kwamba sasa wameamua kujiwakilisha mbele za Mungu. Kwa hiyo tumechagua siku ya Jumapili tutakuwa kama familia tukimshukuru Mungu kwa pamoja na kuwapeleka mbele za Bwana ili Bwana awapokee waanze kuishi sasa maisha ya utukufu na utakatifu Katika wao kuwa pamoja. Kwa hiyo ndio hawa hapa vijana wetu, na nafikiri wengine mnawafahamu, wengine hamwafahamu, kama wengine mlikuwa mnamfahamu Stefano, wengine mlikuwa hamfahamu. Sasa nilichokuwa nilitamani kwamba sote kama kanisa, kwa sababu hili linatuhusu sisi kama kanisa la Kristo na sote kama pamoja. Hapa tuna darasa, wale wanafunzi jamani, nitaomba mwanafunzi mwenzenu siku hiyo mhakikisha kwamba mnasimama naye haswa. Mtasimama naye kuanzia sasa, na hata pia kama kanisa tuhakikishe kwamba tunasimama nao pamoja ili kuhakikisha kwamba tunawapeleka mbele za Mungu kwa utukufu na utakatifu. Amen. Kwa hiyo baadaye tutakaa na watu wachache ili tuweze kuona namna gani tutakavyoweza kufanya ili kuifanikisha siku hiyo. Tuliona kwamba tutakaa tutakula chakula pamoja hapa, tutawakabidhi mbele za Mungu pamoja na tutawaachilia waende na amani ya Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao ambao wamefikia katika hatua hiyo. Sasa tuna matukio hayo matatu ambayo ni ya muhimu sana, ambayo yako ndani ya Prayer Summit ambayo tutakwenda kuyatekeleza sote kwa pamoja tukiwa tunahusika, na watendakazi ni sisi kwa njia ya maombi na mengineo mengi ambayo ni katika kuyatekeleza yaweze kutekelezeka. Sasa basi, siku hiyo ama niseme kuanzia hiyo tarehe 5 mpaka tunafika ile tarehe 11. Tunataka ile tarehe 11 ikifika, tunapoondoka hapa jioni tukiwa tunatawanyika, yule mtu aliyekuja akiwa na kilio ndani ya moyo wake, aliyekuwa na majeraha ndani ya moyo wake, awe ameondoka mahali hapa akiwa anashangilia, mwenye furaha na ushindi ndani yake. Amina. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba tunahitaji kwamba siku hiyo ama kwenye semina hiyo lazima tuelewe kabisa kwamba hiyo ni semina ya mavuno. Ni semina ya mavuno kwa sababu gani? Mara nyingi watu wengi katika wokovu, tunapokuwa kwenye semina, watu wanafikiri kwamba ni semina tu kwa ajili ya kukua na kufanya nini. Lakini mimi naamini ya kwamba semina yoyote inayofanyika huwa inamtoa mtu kwenye utukufu mmoja na kumuingiza kwenye utukufu mwingine. Kwamba inampandisha ngazi, inategemea ni ngazi ngapi atapanda, inamtegemea yeye mwenyewe kwamba ana uwezo gani wa kupanda, kasi ya kwenda nayo ili aweze kufika pale mahali ambapo anapotakiwa kufika. So itakuwa ni wiki ya mavuno, na ndio kile ambacho tumeanza uinjilisti kuanzia sasa. Ndio sasa Bwana alikuja kunifunulia hilo kwamba hiyo wiki ni wiki ambayo anaokwenda kuvuna. Kuvuna sio kwamba naenda hata okay, kutakuwa na wengine labda ni wenye dhambi wameokoka, lakini mavuno anayoyazungumzia Mungu, anaenda kuvuna zile nafsi ambazo zilikuwa hazijakaa vizuri kwake. Yaani kuna watu tumekaa ndani ya wokovu lakini hatujakaa vizuri na Bwana. Kuna watu tumekaa vizuri ndani ya kanisa lakini hatujakaa vizuri ndani ya Bwana. Na katika prayer summit hii ni prayer summit ambayo Bwana anakwenda kuvusha watu mipaka. Amen. Anakwenda kuvusha watu mipaka. Kama ulikuwa unakaa ndani ya huduma kama vile umekaa katika dini na ukakaa vizuri kwenye semina hii, utavuka mpaka wa kidini na kuingia kwenye mpaka wa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utavuka kwenye mpaka wa kidini na kuingia kwenye level nyingine. Yaani utahama, utaanza kukaa na Bwana. Utahama kwenye wokovu wa kusengenya na utahamia kwenye wokovu uliobeba utakatifu. Hiyo ndio maana yake. Kwa sababu tuna mambo mengi na tunakuwa na makorokoro. Mimi nimetoa tu mfano wa kusengenya, lakini yako mambo mengi. Nitahama kwenye wokovu wa uongo, nitahama kwenye wokovu wa ukora. Si mnaelewa ukora ni kitu gani? Sasa mbona hivi niko na watu hapa? Ukora ni nini? Mnajua ukora? Mbona mnanitazama tu? Mko ama hamko? Haleluya. Mnajua ukora ni nini? Hamjui? Ukora, uhalifu. Uhalifu. Ukora ni uhalifu. Yaani mtu yuko ndani ya wokovu lakini anaishi kama vile hayuko kwenye wokovu. Unafanya uhalifu ukiwa ndani ya wokovu. Kwa hiyo ni kipindi cha mavuno ambacho Mungu anakwenda kuvuna nafsi za watu. Anajichukulia. Kuna watu wanaishi ndani ya wokovu huku wameshikiliwa bado na shetani. Ni kipindi ambacho Mungu, kwa yule atakayekuwa ameachilia moyo wake, lakini ni kipindi ambacho Mungu anaenda kuyavuna zile nafsi ajichukulie mateka yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijasema ni nyinyi hapa. Kumbuka semina inakuja watu. Sisi ni watendakazi. Na hata kama wewe uko hapa na bado uko hivyo utavunwa tu, kwani kuna dhambi katika hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu usianguke mapepo. Wakati watu wanakuona wewe ndio mhudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu atatulinda. Atatuheshimisha wakati huo. Amina. Tutafunguliwa kimya kimya hivyo hivyo mpaka tutafika mahali ambapo tutanini. Haleluya. Atatuheshimisha. Atatuhifadhi. Kwa maana hiyo ni kwamba itakuwa ni kipindi ambacho ni cha mavuno, na sisi kama watendakazi pamoja na Bwana tutatakiwa kusimamia mavuno hayo, kwamba sisi ni sehemu ya kusababisha mavuno hayo yaweze kupatikana. Kwamba kama nilivyosema, kuna semina nyingi huwa zinafanyika, lakini watu wanaingia, mtu anatoka, wanasema kweli tulibubujika, semina ilikuwa ni nzuri, lakini akishatoka pale kwenye semina bado ni yule yule, hakuna badiliko. Sasa semina hii inabeba utofauti kwamba kama kuna watu watakao kuja, mimi siwajui ni wakina nani. Mimi nimeambiwa, mimi nasema tu kama ni mtu mmoja, unaweza kuta kwamba ni mtu mmoja tu ndiye anayekuja kushughulikiwa. Mimi sijui. Kuna mahali nilienda kufundisha semina, na hapo nilipoenda kufundisha semina alikuwepo ni mtu mmoja tu ndio alikuwa amekusudiwa hapo mahali, lakini semina ilikuwa na watu wengi, na huyo mtu mmoja akavushwa mahali, na sasa hivi yuko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana ni mtu mmoja, mimi sijui, inawezekana ni watu wawili, sijui, inawezekana ni watu wengi, sijui. Lakini mimi naamini kabisa kwamba kulingana na kile ambacho Bwana ameweza kukisema ni kwamba ni kipindi ambacho anakwenda kuvuna mavuno yake, anakwenda kuvuna watu wake kutoka katika ule wokovu wa uonevu wa kuonewa na shetani na kuwaingiza kwenye wokovu ambao ni wa utukufu, kwamba kama ile Efeso anaosema sura ile ya pili mstari ule wa 10 na makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6 anasema tumefufuliwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho wa kubabaisha, ndo ambao ni thabiti mbele hali ya kumpenda Mungu katika kweli kabisa ndani ya Mungu. Wacha utapeli ambaye tunaofanya kwamba nampenda Mungu, nampenda Mungu, kisha toka kwenye mlango wa kanisa umeshakuwa jambazi. Hapana. Sasa sijasema ni nyinyi, mimi nasema aina ya wokovu. Sasa kuna watu ambao wako wa aina hiyo ambao ninaamini kabisa kwamba Mungu anakwenda kuwaleta, ambao watakuja kukutana na Yesu kia neno alafu kisha basi tutawanyika. Hapana, kuna mavuno yanaenda kutokea, na hata mimi pia najua naenda kuvunwa katika utukufu mwingine, kwa sababu hata mimi pamoja na kwamba nimeokoka, pamoja na kwamba ni mtumishi wake, ninaamini kabisa kuna mahali Mungu atakwenda kukutana na mimi katika prayer summit hii, na nitavuka kiwango chengine tena, sitakuwa kwenye kile kiwango kiroho, kimwili, kimaisha, katika wokovu na katika utumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini na wewe sasa nakupa hili ili na wewe pia ujiandae kivyako, wewe kama wewe. Mbali na kwamba tunaenda kuwahudumia watu, lakini na wewe ujue kabisa kwamba kama utajiweka sawa na Bwana anakwenda kukutana na wewe pia katika maisha yako. Amina. Wakorinto mstari wa 18 anasema, nianzie 17, anasema kwa hiyo tokeni Nitawakaribisha kwamba ni kipindi cha mavuno katika eneo ambalo sio safi, na ninaviona anakwenda kutengeneza vitu ndani yetu ambavyo vitakwenda kugeuza ile nia ya mioyo yetu katika eneo tulilokuwa tumegeuka na kugeukia upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipokee hili kama la kwako, usililengeshe kwa mtu mwingine. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukilengesha kwa watu wengine, na inafika mahali unakuta mtu anatoka huko alikotoka anakuja anabarikiwa, nyinyi mlioko hapo ndani ya kanisa mnabaki kama mlivyo. Lakini mtu anatoka mbali anakuja anapokea, anachota, anaondoka, anaenda nacho. Wewe unabaki kama ulivyo. Lakini nataka hili ulichukue kwamba na wewe uwe mmoja wa vuno, kwamba utakayevunwa wakati huu, kwamba utoke katika ule utukufu ulionao na uingie katika utukufu mwingine. Na mimi ni mmoja wapo. Ninajua kabisa kwamba Bwana anakwenda kunipandisha katika kiwango chengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba tutoke kati yao, sio sisi tutatoka, anakuja kututoa. Amina. Anakuja kututoa, anakuja kututenga, anakuja kutufundisha na kututengenezea mazingira ya kushindwa. Jamani, mimi nikisema hivi mpaka nasikia nataka kutetemeka. Anakuja kututengenezea mazingira. Amesema hapa msiguse. Amesema nini hapa? Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ili neno lina maana kubwa sana. Kuna mambo, kuna vitu tumekuwa tuwavigusi, lakini mbele za Mungu vinahesabika kama ni uchafu. Na kwa sababu inahesabika kwa Mungu kwamba ni uchafu, ina maana mimi pamoja na kwamba nimeokoka, pamoja na kwamba ni mtumishi, niko mbali na Mungu. Haijali, unajua usije ukaendeshwa na kububujika kwako. Hapana. Endeshwa na kanuni za Mungu. Wacha zikuendeshe. Wacha neno likuendeshe. Anasema usiguse kilicho kichafu. Wewe utagusaje kilicho kichafu alafu unasema umekaa na Bwana? Naye amesema usiguse. Sasa utakapoacha kugusa nitakukaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kile ambacho anachokwenda kusema, kuna kile anachokwenda kukifunua, kuna kile anachokwenda kukifanya katika semina hii, ambaye kama kuna mtu alikuwa anakaa mahali pasipofaa, utaondoka hapo. Utaondoka ili aweze kukukaribisha. Hakuna mtu atasema na wewe ni roho wa Mungu.
Amen.
Si niliwashuhudia hapa kanisani nikasema nilimwaga zile chupa sikumbuki za kitu gani za juice. Mimi nilikuwa naziita juice zinaondoa kiu zinafanya nini, lakini nilizimwaga. Kwa nini? Alisema usiguse. Si ndio? Niliwashuhudia hapa kanisani, wengine sasa hamwezi kujua anasema nini. Lakini wale hapa kanisani wataelewa anasema nini kwa sababu niliwashuhudia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vya kawaida kwetu. Na yamkini hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui, ama wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama ni machukizo mbele za Mungu. Lakini anakwenda kuvigusa sasa. Kwa sababu amekubali ama ameruhusu tuondoke. Kama ni kuzunguka kwenye mlima Sinai, tumezunguka vya kutosha. Sasa anataka tuondoke tuingie katika utukufu mwingine. Na ndio aliyokusudia sasa hivi katika prayer summit hii kutuvusha na kutufikisha katika utukufu mwingine. Kuna vitu Mungu amekuwa ameanza kusema na mimi, sasa mimi nikaanza kuogopa, nikasema sasa ni mambo gani Mungu bwana? Vingine naona kama vinanipa ugumu, nasema Yesu mimi siwezi kufanya. Watu watanielewa nini? Watanielewa vipi? Lakini hayo ndio yanayokuja kuyagusa katika prayer summit. Kuna vitu vigumu ambavyo amenipa na sijajua namna gani nitakuja kuvielezea nikiwa hapa madhabahu. Sijui. Sasa vingine vinaniogopesha. Vinanifanya naogopa. Nitasema watu wataniambia nini? Watasema sasa wewe umezidi. Si watu hawatakagi kuambiwa. Watasema sasa wewe umezidi. Wengine kila mmoja atawaza ya kwake. Lakini naamini kabisa kwa sababu ni wakati wake sasa wa mavuno, atatengeneza njia pasipo njia.